Sasa katika usiku ya usafi wa leo katika hii fukwe yetu ya Aga Khan, tulichokiona kikubwa, kuna uchafu mkubwa wa takataka mchanganyiko. Hizi zina maana kwamba zimetoka huko kwenye mitaa yetu zimefika huku, aidha kwa njia ya mto au vyovyote vile, lakini zimefika kwenye ufukwe huu. Sasa utaweza kuona hata leo hii, sina hakika huku ndani kwenye haya magari ambapo tumeweka hizi taka pia kama tumezitenganisha, ni kwa sababu vile vile hazikutenganishwa tangia awali. Kwa hiyo tuwe na tabia hiyo, ninaombeni sana, kama hujaweza kuwa na ile dustbin la plastiki kubwa, basi kuwa na ile mifuko, tenganisha taka ili ziweze kuondoshwa vizuri. Sasa katika kufanya haya yote tunashirikiana na watu mbalimbali, mashirika mbalimbali, kampuni za usafi, lakini na wadau wengine wote wale ambao tunaendelea kuwasapoti wanapokuja kwa mkuu wa wilaya pale na ofisi ya mkurugenzi, ili kuona kwamba basi tunamsaidia Mama Samia ambaye yeye ndio kinara wa kwanza wa usafi, na tuna siku ya usafi hapa tarehe 21 itafanywa kama kitaifa. Basi wote tuendelee kuwa na tabia hiyo ya usafi ili mpaka tunapofika ile tarehe 21 basi mazingira yetu ni masafi, hakuna mtu ambaye atamnyoshia mwenzake kidole kwamba mazingira yako wewe ni machafu.
Tuendelee kuhamasishana kwamba tuache ile tabia ya kutupa taka ovyo, kwa sababu inatuathiri sisi wenyewe. Mazingira haya yanapaswa kuwa safi, lakini uchafu mwingi tuliouona ni uchafu unaotokana na madafu. Sawa, tunaambiwa tutumie madafu kwa ajili ya afya zetu, lakini pia tuhakikishe kwamba tunatunza vizuri. Hili mimi nilifurahi sana kuwaona watoto wadogo wawili walikuwa hapa wameamka asubuhi asubuhi. Kwa hiyo tunatamani kizazi na kizazi turithishane huu utaratibu na tabia nzuri ya kutunza mazingira yetu, kwa sababu tunapozungumzia maendeleo endelevu ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa in order, kwamba kama ni bahari inabaki kama bahari, misitu ibaki kama misitu na maeneo mengine yote. Kwa hiyo tujitahidi tuone kila mmoja Tanzania ni ya kwake. Kwa hiyo vitendo vyote anavyovifanya anavifanya kwa ajili ya Tanzania. Kwa hiyo utupaji wa taka wa ovyo kama hivi ambavyo tumeona takataka za aina nyingi sio mzuri, kwa sababu kule kuna viumbe hai baharini, navyo vina kazi yake na faida kwa maisha yetu.
Kwa hiyo tulipanga tukaona eneo letu la fukwe bado halijakaa vizuri, tukaona basi ni vizuri kuongeza nguvu, tuungane kwa pamoja na tufanye hamasa na kuonyesha nini bichi au fukwe inavyotakiwa kuwa, na ndivyo tulivyofanya. Kwa hiyo tumeungana na wadau wetu, hospitali ya Aga Khan wako hapa, tumeungana na watu wa Africab wako hapa, kuna wakandarasi wa usafi Juza, Kajenjere, Tirima, Wejisa wako hapa. Lakini kwa ujumla wake unaona watu wote hawa na wadau wote hawa wana nia ya dhati kabisa kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama.